J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Mbele yako unamtazama ni Famau, mwanachama shabiki mkubwa kabisa wa Young Africans.
Ligi tunaweza kuita hivyo kwa maana tumekabidhiwa mabingwa wa kijani na njano, na leo litafanyika bonge la sherehe kama sio bonge la pati. Watu kama unavyoona wamefurika tayari. Muda huu saa ngapi? Kwanza burudani. Kikosi bora, tunacho kikosi kizuri. Sisi tunaamini tayari tushaenda tayari hatua ya leo lazima tutawapasua wananchi kwetu, si ndio? Hakuna kufagilia. Kwa hiyo tunao timu nzuri. Mimi nikianza kupanga kikosi cha Yanga hapa mwenyewe lazima uogope. Anaanzisha Diarra nampa Job Dickson, kwake hao atola kwa kibabage Nikison, Aucho Master Controller kaizima kifuani, Pacome hana papara kaitupa kwa kisefani. Hii Yanga kweli noma kama shoti ya umeme, Aziz Ki Clatous cha marafu na Pacome, golini hana huruma Dube mwana mfalme. Hivi wataleta timu ama watatu kimbia, wakutizingua nani? Tupo vizuri kwenye mashabiki, tupo vizuri uwanjani, tupo vizuri kwenye uongozi. Hakuna tunayemwandafia, hakuna tunayemuogopa. Yaani sasa tupo tayari. Wewe ni sasa hivi Yanga tunagombea Yanga sasa hivi tunagombea wachezaji na timu kubwa.
Afisa habari wao walisema kwamba timu kubwa hapa Tanzania ni Simba Sports Club.
Afisa habari wao. Mwambie yule timu kubwa yeye ashapigwa 5 na huyo unayemzania mdogo kampiga 5. Yaani wewe kidogo shukuru Mungu umekula 4. Kwa hiyo taarifa ifikie hiyo.
Na leo anaweza kavua shati kama alivyoahidi.
Kile kitambi kitadondoka, unajua shati linamsaidia akichomekea hivi kitambi kinakuwa kidondoki. Sasa akivua shati leo kitambi kitadondoka. Nakwambia.
Namna mpango huo.
Na tuna mpango huo. Sisi hatuangalii sijui nani na nini, sisi tunatikisa, tunachapa ndefu.
Vipi mabao ya goli la mama?
Tunabeba kama kawaida. Lazima tusombe pesa hizo goli la mama.
Bana, mimi nikushukuru, nikutakie mchezo mwema.
Amina, amina brother.
Chochote kwa Engineer Hersi Said.
Mwamba sana. Mwenyezi Mungu amjalie, sisi tunamuombea dua. Yaani mimi dua zangu hata shairi alimtoshi. Mwenyezi Mungu mjalie engineer. Akae pale Yanga mpaka azeeke inshallah. Amin.
Shukrani.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.